Na kwa nini wameharibu hivyo? Waliharibu ili tu niweze kujiunga. Nilikuwa naumia sana. Kuna wakati nilimwambia Yesu anichukue. Hivi viwazi katika ndoto, baadaye alinijibu, aliniambia huku hauji, kama kuja utakuja baadaye. Sasa hivi hauji, haufi, kwa sababu kazi yangu bado inakusubiri. Na wale jamaa nao walikuwa wanataka mimi niingie kwenye grupu lao. Wako wengi katika manabii kifano 400 ambao wako hapa mjini, naweza nikasema 10 tu ndo wa kweli. Namshukuru Mungu aliyenikutanisha na baba yangu wa kiroho. Sababu ya kunikutanisha naye, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanataka kuniua, na kuniua kwa sababu I refuse to join katika occultic group ama kikundi fulani hivi cha wachawi, lakini wanajifanya wachawi wa Mungu.
Mama King, unaweza ukakaa usichoke.
Baadhi ya watu kanisani wanaifahamu hiyo. Wao walini approach na walini approach.
Wewe ongeza sauti vizuri, yani weke mic na uongee kama mchungaji sasa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watu ambao nilikuwa ninafahamiana nao ni manabii fulani ambao nilikuwa nimeanza nao huduma kwa kipindi fulani, lakini wao baadaye wakaja wakakengeuka, wakajiunga kwenye vyama hivyo ambavyo vipo hapa mjini. So mimi nilikataa. Baada ya kuwa nimekataa sasa, kwa hiyo kama kuna mvutano wa kulazimishana kuingia. Kuna mmoja ambaye hata na mke wangu alishai kutuita, mimi na mke wangu tukaenda mpaka nyumbani kwake. Sasa hivi hayupo, namshukuru Mungu kwa maombi ya watumishi ametimuliwa. Amen.
Nafikiri mnamfahamu aliyetimuliwa. Ndo huyo huyo.
Amen. Of course kunako na wengine kama wawili hivi watatu. Mimi wakati ninaanza huduma sikuwa ninajua kitu chochote kuhusu huduma. So baada ya kuwa sijakuwa na maelewano mazuri na kanisa ambalo nilikuwa ninasali, kwa sababu ya ile mimi kuanzisha fellowship, kwa kama kuna mgongano na mchungaji wangu, kwa pale nikatengana naye. Baada ya kutengana naye ndipo wakanipokea hao watu. Sasa tulianza huduma vizuri, lakini baadaye ndo akaanza kutumbukiza hivyo vitu vya kishetani. Namshukuru Mungu alinipa nguvu ya kuvikataa, lakini pamoja na kuvikataa nikawa nimejua siri. So wakawa wananitafuta mara nyingi, wakafanikiwa kuharibu vitu vyangu vingi. Mimi ni producer, so waliharibu studio. Kwa hiyo mimi hapa ninaishi toka mwaka juzi sina studio, kila kitu kiliharibika, maisha, uchumi umeharibika. Na kwa nini wameharibu hivyo? Waliharibu ili tu niweze kujiunga. Nilikuwa naumia sana. Kuna wakati nilimwambia Yesu anichukue. Hivi viwazi katika ndoto, baadaye alinijibu, aliniambia huku hauji, kama kuja utakuja baadaye. Sasa hivi hauji, haufi, kwa sababu kazi yangu bado inakusubiri. Na wale jamaa nao walikuwa wanataka mimi niingie kwenye grupu lao. Wako wengi katika manabii kifano 400 ambao wako hapa mjini, naweza nikasema 10 tu ndo wa kweli. Kama hawataki wapasuke huko kwa walipo katika jina la Yesu. Na mshukuru Mungu. Sasa baadaye hivyo maumivu makali, watu wa kanisani wanajua mimi tunaanzishaga huduma. Nikianzisha huduma hivi inaenda inakuwa kubwa, lakini baadaye wanakuja wananilazimisha kutumbukiza vile vitu. Sasa pale pale nakuwa nachukia na iacha ile huduma. Kwa hiyo ikafika wakati mpaka nikawa sipendi hata kwenda kwenye huduma kwenyewe, kwa sababu nikienda sitaki zile habari za kufatwa fatwa. So baadaye nikawa ninafuatilia kwenye mitandao. Kuna wengine nikawa nimeenda ili wanaongea, Madhabahuni hivi wanaongea kama watumishi wa Mungu. So nasema hapa naweza nikapata msaada. Nikienda kule kwamba bana, mimi nimekuja, kuna watu wananifuatilia 1 2 3 4. So nahitaji kukaa mbali nao ama kujinasua. Kwa sababu sijawahi kujiunga wala sijawahi kuingia mkataba na wao wote. Ila ule ukaribu inawezekana wakawa walikuwa wameniunganisha kwa sababu tushai kushiriki chakula pamoja, juisi, washai kuniwekea sumu na nini na vitu hivyo. Kwa sasa kuna wengine nilikuwa nikienda nafikiri naweza nikapata msaada kwao, lakini bahati mbaya baadaye nakuja kukuta kwamba na urafiki na hao ambao wengine ndio siwataki. Kwa mwisho wa siku ilibidi tu nitulie, nibaki na yale maumivu, ninaumia sana. Huduma ninafanya, Mungu amenipa neema, nikianzisha kitu kinaanza vizuri, kinaenda, lakini ikifika pale katikati wanajaribu kutaka kukiua ili niamini kwamba bila kuwa na hivyo vitu vyao kuja kuvipandikiza madhabahuni kwamba siwezi ku. So wakati fulani wanawaingilia hadi washirika ili mradi kutokee mtafaruku ama wao wasinielewe, ili mimi niseme basi kama vipi, ngoja tu nikubali niingie. Kwa sababu huyo nabii mmoja aliniambiaga hivi, kama Yesu asipoleta watu nitaenda kuwachukua hata kuzimu. Kwa hiyo iko hiyo ambayo mtu unaweza ukaenda kuchukua uchawi huko. Kwa hiyo rafiki yangu yeye alifanikiwa akaenda huko, ndo akawa mkubwa na watu wengi wakamfahamu, lakini mimi nilijiepushana naye. Lakini pamoja kujiepusha naye, akawa anakuja nafanya naye vipindi vyake,
Ulikuwa unamrekodia.
namrekodia miujiza fake ile ya watu kuigiza igiza kuonekana
Ni kweli.
kama ni kweli, lakini vyote vilikuwa ni recorded na mimi ni mmoja kati ya watu hao. Lakini mimi Mungu alinisemesha tu, japokuwa alikuwa ananipaga pesa nyingi, alinisemesha tu niachane naye. So nikaachana naye. Lakini pamoja na kuachana naye, nikajaga kugundua kwamba bado ananifuata sana. Na nimeteseka sana. Nimeteseka sana, mke wangu ni shahidi. Nimeumia sana. Kuna wakati nilikuwa hata nikisimama madhabahuni tu nalia. Kuna siku ni mpaka watoto wangu sasa wa kiroho walinishangaa, how come hivi? Naambia mimi ninayowapitia sioni mtu ambaye anaweza kunisaidia hapa church. Kwa walikuwa hawanielewi. Kwa hiyo nikawa ninaumia mimi mwenyewe na napata maumivu makali sana. Nikachukia huduma, japo nikawa ninaenda nikiombea watu wanapona, nikihubiri watu wanafunguliwa, lakini mimi nachukia, yani kiundani nachukia kwa sababu sitaki ile hali ya kufuatwa na nini. Wachache sana nishai kuwashirikisha hii. Ndipo sasa baadaye nikapata kukutana na mzee kwa njia ya mtandao, baba yangu wa kiroho, nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwisho kabisa kuna ombi moja mimi nitamuomba hapa. So kwa njia ya mtandao nikasikia anaongelea kuhusiana na manabii na namna ambavyo mtu anaweza akajinasua kutoka kwao. Lakini nikapata kuona anaongea kwa ujasiri sana. Sababu wale ambao mimi ninawajua, ninajua mtu anaweza kaongea, lakini najua huyu ni mwenzao, kwa sababu mimi nawajua. Nawajua, najua huyu mwenzao, yule mwenzao, nawafahamu. Lakini huyu anavyoongea, kwa hiyo nikawa narudi nyuma sasa, narudi nyuma kufuatilia vipindi vya nyuma, nijue background. Kwa hiyo nikawa naangalia, naona masomo Roho Mtakatifu, Yesu, kushinda dhambi, nini, yani masomo ya namna hiyo ambayo kule hakuna. Kule ni kubadilisha tu title ili watu tu waje kuleta hela. Wanachokihitaji zaidi ni pesa. So ndo nikawa nilimwandikia mzee wangu hapa ujumbe. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili ilibidi tena nimwandikie tena. Nikamuita tu baba. Ndipo akanijibu, akaniambia nilikuwa namuuliza Mungu kuhusu wewe. Kesho uje makao makuu. Nikapata maelekezo na namshukuru Mungu my pastor pale akawa amenipa maelekezo vizuri. Pastor Joseph. Nashukuru sana pastor. Amen. Kwa hiyo kuna siku hilo ndo nilikuja hapa.
Lakini nilipokuja nikaambiwa baba ametoka amepata dharura, aliniambia Pastor Joseph. Mimi nikawa nasema tu moyoni, Pastor Joseph, mimi hapa nalala hata mwezi hapa, hapa ondoki mtu. Yaani huyu sikukutana naye. Siondoki hapa. Kwa sababu nilikuwa ninajua kwamba kwa sababu maelekezo niliyapata Mungu alinileta mwenyewe. Kwa nikasema hapa siondoki. Yaani kama hiyo dharura yake itachukua mwezi, yeye akae tu huko. Na maadamu hapa kuna watu wanasalisali hapa wanaombaomba hapa, na mimi nitaunganika. Sina chakula, nitakula majani. Mimi ni mwanajeshi. Yaani hiyo inawezekana kabisa, majani na maji. Najua majani ambayo mizizi ambayo unaweza ukala ukasurvive. Najua. Na hapo mfukoni nikiwa na 2500. So kwa siku hiyo nikasema kwamba yani leo hii usiku naweza nikaa biskuti moja na juisi. Afya, afya nyeusi. Lakini nitamsubiri hapa. Uzuri watu wakawa wanaingia kwenye maombi yale ya jioni ya mfungo wa siku 64 ya kuichukua Tanzania. Na mimi nikasema ndo hapa hapa na mimi naichukua Tanzania, lakini namsubiri hapa. Kwa alivyokuja akaniita ofisini, nikaongea naye. Sikuongea sana, mimi pia sio mzuri sana kwenye kujielezea. Mimi tu nawezaga kuombea na kusimama madhabahuni kupiga makelele ndo naweza. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo mengine nyinyi mliosoma, Mungu awabariki sana. Amen. Kwa hiyo baba aliniombea. Siku hiyo nikaona vitu vingi sana vimenitoka. Kabisa vilinitoka. Na nikawa nimefunguliwa moja kwa moja. Na hata nilivyokuwa ninaondoka nilikuwa ninajisikia ni mtu huru sana. Alafu ile kiu sasa ya kutaka kumtumikia Mungu sasa kuendelea, kwa sababu nilikuwa nafanya, lakini kule kuendelea kulikuwa kumekufa ndani yangu. So nikawa nataka sasa nirudi kwa upya. So kurudi kwa upya ilibidi sasa nianze maombi na kupata sasa utulivu sasa ili niendelee kupata maelekezo. So mara nyingi nikawa namtumia message mzee, lakini pia nikiwa ninaendelea kufuatilia vipindi vyote redioni na sehemu tofauti tofauti kwenye YouTube na namshukuru Mungu mambo yameendelea vizuri. So baba akatoa maelekezo ya kwamba nije, lakini nakumbuka siku ile baba nilikuomba kwamba pamoja ya kwamba mimi nimekuja nifunguliwe, lakini nilikuomba pia kwa ajili ya watu wangu. Kwa hiyo mimi nawapenda sana watu wangu, yaani nawapenda sana. Yaani sana. Wengi wao Mungu alinipa muda mrefu kabla hata sijawa mchungaji. So nilikuwa naweza nyumbani kwangu kukaa na watu hata 10. Lakini hiyo wale jamaa waliiua. Mashahidi vijana wangu wako hapa ambao nimekaa nao. Siongei labda hadithi kwamba labda nijisifie mbele za watu. Ilikuwa inawezekana kabisa. Lakini wale jamaa ili nishindwe kufanya hivyo kusaidia watu, ilibidi waue uchumi. Na mimi nilikuwa naweza kufanikiwa kujenga, kufanya kazi ya Bwana kwa kulipa kodi kwa kutumia studio. Kwa hiyo nalipa kodi lakini pia narekebisha jengo. Mimi napenda sana vitu vizuri. Lakini tangu vitu hivyo vimeharibika, wameviharibu, siwezi tena kufanya. Inafika kipindi sasa nagombana sio tu nyumbani kwangu kwenye kodi, lakini pia hata kanisani. Yaani ni kulipa inakuwa vita, yani ni vita. Na yote hayo ili mimi nikate tamaa, niseme sasa mimi nimekubali, let me sign a deal ili tuingie humo kwenye hayo mikataba. Mimi nimekataa na namshukuru Mungu siwezi tena kuwepo huko. Na nilikuwa najaribu pia, nilikuwaga nafanya vile vipindi ili niweze kuwa expose. Of course sikuwa na nguvu ile ya kutosha, vile vipindi vikawa vinayeyuka tu vinapotea. Nilikuwa ninatumia simu yangu kubwa ya iPhone. Vile vipindi vya kuexpose hayo mambo vikaa tu vinapotea. Lakini na uhakika sasa hivi havitapotea. Sasa hivi havitapotea.
Na wala mambo si ya kulialia nini, hata hapa kama unategemea nitakaa hapa nitalia hapa, silii. Mimi naelezea tu. Hayo niliyoelezea anatosha, sitaki kuwashawishi kwa machozi ama kwa namna yoyote ile. Hiyo ndo story kidogo ambayo mimi nimepitia. Mungu akinipa kibali huko mbele naweza nikatoa ushuhuda zaidi kulingana na vile ambavyo Baba atanipa nafasi.
Amen.
Amen.
Inatosha.
Amen.
Kwa hiyo umeelewa, Bwana Yesu amemsaidia kuchomoka kwenye hizo mambo za watu. Huyu ndugu alianza na huyo mtu ambaye alitimuliwa. Yaani huyu alikuwa na watu tayari, yule akamshawishi akaenda kuanza huduma pamoja mahali fulani. Huduma ikawa haikui kwa kasi. Yule akamwambia huyu, mimi kwa hali hii Yesu haleti watu. Sasa nitamfuata shetani anipe watu. Kwa hiyo ndo shetani akampa watu wale ambao walikuwa hawasikii la mkuu wala la mnadi swala, mpaka serikali ilipoingilia kati. Kwa hiyo Yesu ni Bwana, namshukuru Mungu. Naomba niwawekee mikono wewe na mke wako mkamtumikie Mungu vizuri sasa. Piga tu magoti hapo. Na wala huna haja ya kuexpose hao watu, wewe piga kazi. Kazi ya Mungu ni kuexpose kuliko pitiliza. Ukiufanya usahihi, usahihi una expose giza. Unahitaji kurekodi fulani ni hivi fulani, haina haja. Weka tu mikono juu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya Apostle King na asante kwa ajili ya mama. Kama umewahi kutumikia, sasa ndo ninawapaka mafuta kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana Yesu watumie.
A few moments later.
Kuanzia leo, watu waliokuwa wanatoka huko mitaa mliko, wanapanda magari kwenda kwenye mafuta, kwenda kwenye maji, ninafunga njia yao wasipaone tena. Ninaondoa ndani yao kiu na shauku ya kwenda kwenye hayo makanisa. Leo ni siku ya 33 ya mfungo wetu, tumeshaomba zaidi ya nusu, na kwa hiyo sauti yangu imeongezeka rohoni. Kuanzia leo ninawafukuza watu wasiende Kawe, watu wasiende pale Temboni, watu wasiende Matembere ya pili, kwa jina la Yesu aliye hai. Wasiende kule Kimara Bonyokwa kwa yule taperi mwenye jina kama la kiumbe kinachopepea pepea. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninafunga hiyo milango kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na imefungwa mbinguni kwa jina la Yesu. Ninatangaza anguko la hizo huduma kwa jina la Yesu. Na kila mtu ambaye si mtumishi wa kweli wa Mungu aliyejichanganya kwenye mji wa Dar es Salaam, na mnyang'anya roho za watu kwa jina la Yesu aliye hai. Na yeyote atakayejaribu kuchallenge hili tamko, ninaleta mambo yake ya aibu waziwazi. Ninaleta skendo zake za ushoga, ninaleta skendo zake za wanawake aliowazalisha akawaterekeza. Ninainua matatizo yake yote yaje juu kwa jina la Yesu. Kwa ili onyo naliweka rohoni, anayejipenda aache watu asijaribu kufanya chochote. Atakayejaribu umekwisha, utakaa kwenye nchi. Mwambie jirani yako, Dar es Salaam mpya yenye makanisa imara imetokea. Sema tena, watu watakimbizana kwenye makanisa ya kweli kama alivyokuwa anakwenda kwenye uongo, katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo, sheria imetungwa Sayuni ya kwamba makanisa yote ya uongo yanawatapika watu katika jina la Yesu. Ayubu 20 mstari wa 5 wa 15 inasema amemeza mali atayatapika. Hakuna mali kuliko nafsi ya mtu. Ndio maana maandiko yanasema mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Itafaida nini mtu akipata ulimwengu wote na akapoteza nafsi yake ya thamani? Mtu atoe nini badala? Cha muhimu sana duniani sio hela, ni nafsi ya mtu. Sasa kwa mjibu wa Mungu kuna teknolojia ya Mungu ya kutapisha watu. Soma hapo. Amemeza mali naye atayatapika. Kuanzia leo kila huduma ya maji, mafuta, chumvi, tapika watu kwa jina la Yesu. Tapika akili zao kwa jina la Yesu. Tapika nafsi zao kwa jina la Yesu. Tapika mioyo yao kwa jina la Yesu. Tapika ufahamu wao kwa jina la Yesu.
Tapika uchumi wao kwa jina la Yesu. Tapika ndoa zao kwa jina la Yesu. Tapika maamuzi